Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Kivu ya Kaskazini, kilima cha Mambasa chaanguka mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo. Kinshasa, Felix amwanika wazi Paul Kagame. Kinshasa, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo atetea hukumu ya kifo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, ambako huko unasikiliza matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 20 za mwezi wa kwanza 2025. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. So ungana na Baraka1 TV kwa nia njema kabisa ya kukusanya kidogo ambacho uko nacho kwa lengo la kuwasaidia wazalendo, kuwapelekea chakula pamoja na mahitaji muhimu. Tumia namba ambayo iko hapo kwa screen yako ili uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Kilima cha Mambasa chaangukia mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo baada ya mapigano yasiyokuwa ya kawaida, huko majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo wakizidi kusonga mbele na kufanikiwa kuchukua udhibiti wa kilima cha Mambasa, safarini ikiwa kuingia ndani ya kitongoji cha Alimbongo. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo wanaonekana kupania kurudisha Masisi Centre pamoja na Alimbongo na eneo zote ambazo zipo mikononi mwa magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Upande mwingine, Lumbishi kutokana na usaliti imeangukia mikononi mwa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Kapteni anayeitwa kwa jina ya Bahati Mapendo Fidel akiwa mwenye asili ya Kitusi ndiye aliyesababisha Lumbishi kuangukia mikononi mwa magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23. Kapteni huyu ambaye mwanzo alikuwa ndani ya vikosi vya FARDC na baadaye kugeuka na kwenda upande wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Hii ni Baraka1 TV.
Nawasalimia wote kwa jina la Yesu Kristo. Jina langu wananiita Kapteni Bahati Mapendo Fidele. Watu wenyewe wanajua Lumbishi, nilikuwa Estra Batao Lumbishi pale. Meme Katare fasi kulikuwa bariere ya kuoresha mihogo. Nilikala pale. Wale watu walikuwa wanaenda uza mihogo tushukuti kule kuleta mafuta, walikuwa wananipitiaga tuko nasema kila mtu atoshe mihogo 10 ya kuhora. Mimi niko FARDC. Nimefika hapa namna gani? Wakati yenyewe tulienda kuvita, tupande twende kuvita tugombane na wandugu wa M23. Wakaaji ya kwanza wewe walikuwa waliniambia wenye wanakuja ni General Baudouin, ni General Kakufe, General wale wote wa general waliniambia, nikakuta ni wale wenye tulikuwa nabo ndani ya RCD, wenye tulikuwa ndani nabo ndani ya gouvernement, ambao waliona mbali, wakaona unyanyasi, chuki, ubaguzi, siasa mbaya yenye ilikuwa ndani ya FARDC, wakaamua kuunga chama ili wakomboe wananchi wanaoumia ndani ya hizi maeneo. Ndio maana na mimi niliamua nikuje niungane nao. Nilishika silaha yangu nikasabua, nikaenda nikasema fasi ndakuta wajeshi wa M23 hawawezi nipiga risasi bila kuniuliza wewe jeshi moja unaenda wapi. Wakati walinisimamisha nikajitambua, mimi nimeamua kutumika pamoja na ninyi. Nao wakasema karibu sana, ndio maana mnaona nafika mahali hapa. Bwana wetu awasawe pamoja na
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako usaliti pia ndani ya jeshi wasababisha Lumbishi kuweza kurudi kuangukia mikononi mwa magaidi wa M23, na moja kwa moja tuingie ndani ya mji mkuu wa Kinshasa.
Felix amweka wazi Bwana Paul Kagame. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akiwahutubia mabalozi wa nchi mbalimbali wanaopatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya ardhi ya Lumumba, alianza kwanza kwa kuona uwepo wa balozi wa nchi ya Urusi pamoja na nchi ya India, na pia kutoa hotuba yake ambayo iliweza kuyachuja na kuyajibu maneno ya Rais wa Rwanda Paul Kagame aliyesema kwamba uchaguzi wa 2020 wa 2018 na uchaguzi wa 2023 wala Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hakuweza kushinda uchaguzi huo. Hiyo tarehe 18 za mwezi wa kwanza 2025, Rais Felix alijitoa kivingine na kuonyesha kwamba alishinda uchaguzi zote mbili, na hivyo kuona kama maneno ya Paul Kagame wala hayana mashiko yoyote. Badala yake, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameonyesha kumcheka Rais wa Rwanda Paul Kagame kwa kusema kwamba ndani ya nchi ya Rwanda hakujawahi kuwa demokrasia na wala uchaguzi wa nchi hiyo siku zote ni uchaguzi wa magumashi. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amesisitiza kwamba hakutakuwa mjadala wala mazungumzo yoyote na magaidi wa M23, maana kufanya hivyo ni sawasawa kutembea juu ya mamilioni ya watu ambao wamesababishwa kufa kutokana na magaidi hao kuvamia ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa upande mwingine pia hakitaka Umoja wa Mataifa kutokuleta vitisho vyao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kulazimisha serikali iweze kuongea na magaidi hao, kitu ambacho hakitofanyika milele kamwe. Hii ni Baraka1 TV.
Au M23, notre engagement dans ce cadre a toujours reposé sur la volonté sincère de résoudre pacifiquement la crise qui oppose la République démocratique du Congo au Rwanda. Cependant, les provocations continues de Kigali, ses violations répétées des accords et son soutien actif au M23, disons-le clairement, compromettent la crédibilité de ce processus. Mais permettez-moi d'être parfaitement clair. La République démocratique du Congo ne se soumettra jamais aux pressions d'acteurs extérieurs tentant d'imposer des conditions contraires à nos intérêts et à notre souveraineté. Nous ne cesserons de réaffirmer notre position. Le dialogue avec un groupe terroriste comme le M23 est une ligne rouge que nous ne franchirons jamais. Toute tentative de normaliser ou de légitimer ces criminels constitue une insulte à la mémoire des victimes et un affront aux principes fondamentaux du droit international. Il sied de souligner que j'ai fait de la justice mon cheval de bataille, car c'est sur elle que reposent les fondements d'une nation émergente. Excellences, Mesdames et Messieurs, 2024 avait débuté sous le signe de la confirmation de ma victoire et de celle de la coalition politique que j'ai conduite, l'Union sacrée de la Nation, lors des élections générales de décembre 2023. En République démocratique du Congo, nous avons fait le choix irréversible de bannir la dictature et de construire une démocratie véritablement inclusive. Contrairement à d'autres pays où les élections s'apparentent à des répétitions d'un scénario préécrit, avec des adversaires soigneusement choisis d'avance pour garantir un résultat inchangé, le processus électoral congolais est un espace ouvert où chaque voix compte, où chaque citoyen peut concourir et où l'opposition a sa place.
Na big up sana kwa simu ya Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake kutoka Afrika Kusini, pia Jacques Bahati kutoka Colombia, Missouri, kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Na moja kwa moja tubaki huko tu ndani ya mji mkuu wa Kinshasa ambako Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ametetea hukumu ya kifo kuwa ni sahihi kuwanyonga na kuwaua wasaliti wote wanaosaliti Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kutokana na uwepo wa sheria ya kunyonga na kupiga risasi mpaka kufa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ambayo mataifa mengi yakiwemo pia mashirika ya kutetea haki ya binadamu yakizidi kuikosoa serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kusema kwamba ni kwenda kinyume kabisa na haki ya kibinadamu. Hatimaye kwenye hafla alikuwa na mabalozi wa nchi mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kutetea sheria hiyo na kusema kwamba ni lazima itumike na kuwanyonga wote wanaosaliti nchi, lakini mpaka sasa bado hukumu hii haijaanza kufanya kazi. Ili kuweza kurejesha imani na sura mpya ya DRC ni lazima hukumu hii iweze kufanya kazi. Huyu hapa rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Il sied de souligner que j'ai fait de la justice mon cheval de bataille, car c'est sur elle que reposent les fondements d'une nation émergente. S'agissant par ailleurs de l'épineuse question de la peine de mort, la République démocratique du Congo, en tant qu'État souverain, a clarifié les conditions strictes de son application, limitées uniquement aux cas de terrorisme et de trahison au sein de l'armée. Cependant, il est important de souligner qu'à ce jour, aucune exécution n'a été menée, témoignant de notre engagement à faire évoluer cette question dans un cadre réfléchi et respectueux des droits fondamentaux. La justice congolaise doit refléter notre souveraineté, notre dignité et notre vision d'une nation forte où l'impunité et l'indiscipline n'auront plus de place. C'est par la justice que nous renforcerons l'autorité de l'État et gagnerons la confiance de nos concitoyens et de nos partenaires.
Naam, asante sana. Baada ya kuweza kumsikiliza rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, moja kwa moja tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wote ambao mko mnaendelea kuiangalia Baraka1 TV na kuisikiliza kote duniani, bila kumsahau Kiza Salum kutoka United States, pia Dieudonne Meshak Butoto kutoka maeneo ya Michigan na wengine kote duniani ambako mko mnaendelea kuisupport Baraka1 TV, Ilunga Jonathan kutoka maeneo ya Madagascar na ndugu zetu wengine pia ambao wako Zanzibar, East Africa yote kiujumla, Australia, Canada, US, Europe yote na Afrika nzima, kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Usisahau tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na nia yetu ni kuweza kukusanya kadiri tuwezavyo ili tuweze kuwasaidia wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Tumia namba hizo ambazo uko unaziona hapo ili tuweze kuwasiliana. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, ikiwa ni saa 12 majira ya Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na hizi ni habari zetu za moto za asubuhi saa 12. Tukutane majira ya saa 6. Chao chao.